Young Africans. Upande wa Simba Sports Club, jana tuliona taarifa ya Selemani Mwalimu Gomez kupewa kandarasi ya mwaka mmoja kwenye kikosi cha mnyama Simba. Mara baada ya hapo, kuna taarifa ilitoka Wydad Casablanca na naona inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, wao wakisema hawatambui taarifa hiyo ya Selemani Mwalimu Gomez ya kwamba amepewa kandarasi ya mwaka mmoja na Simba Sports Club. Wydad wanasema kwamba hakuna makubaliano ya mkopo wa uhamisho wa kudumu wa Selemani Mwalimu kwenda Simba. Mchezaji ana mkataba unaofanya kazi na Wydad Casablanca. Klabu itachukua hatua za kisheria ili kulinda haki zake na maslahi yake kutokana na chapisho la Simba Sports Club kumhusu Selemani Mwalimu Gomez. Sasa inabidi tutafute hapa mchawi ni nani? Je, Simba wako sahihi ama Wydad wanajaribu pia na wao kuzungusha, yani wanajizungusha ili wasionekane ameenda direct moja kwa moja kukubali kwamba mwalimu yamemshinda pale Wydad. Kwa sababu siamini kama Simba wanaweza katoka hadharani kusema mwalimu tumempa mkataba mwaka mmoja, alafu Wydad waseme sisi bado hatutambui hilo, au unalizungumzia?
Scenario zipo nyingi sana, hata jana tuligusia japo kwa ufupi, lakini kwanza walivyotangaza mwaka mmoja kumuongezea mwaka mmoja, kilichonijia akilini kwa haraka ni kwamba inawezekana Wydad ndio ambao makubaliano yao na Simba ndivyo ambavyo yamesema, kwa sababu hata wewe nilisikia ulizungumza kuhusiana na huo mwaka mmoja, maana yake ni kama hautoshi kulingana na kile alichokitoa, lakini mimi niliamini kwamba yule ni mchezaji ambaye anamilikiwa na Wydad. Kwa Simba wakihitaji kumuongezea mkataba wa mkopo ni lazima wakubaliane Na Wydad.
Wakubaliane na Wydad.
Kilichonijia ni kwamba inawezekana kwenye makubaliano yao mwaka mmoja ndio ambao wamekubaliana. Lakini kabla ya barua inawezekana pia Wydad wanatengeneza mazingira ambayo mara nyingi huwa yanafanyika. Haya mambo kama haya huwa yanatokea kwamba hatujui hii taarifa, mwisho wa siku kumbe wanaijua. Lakini kingine ambacho nafikiria kinaweza kikawepo ni kulingana pia na kiwango ambacho amekionyesha Selemani Mwalimu. Inawezekana pia kwenye makubaliano yao wanaona kweli mchezaji tulikompeleka hakwenda kurelax, Kuna kitu amekifanya.
Anakiwasha.
Kwa hiyo na sisi sasa tunahitaji fidia, tunahitaji bonus kidogo kwenye, kwa sababu wao ndo wamiliki wake na ana mkataba mrefu, lazima kwenye makubaliano yenu pia mnakuwa mmekubaliana, either wewe utamlipa asilimia kadhaa na sisi tutamlipa asilimia kadhaa.
Sahihi.
Sasa tunakubaliana vipi kulingana na kiwango chake? Inawezekana pia kulingana na kiwango Wydad wanatamani labda dau lipande au waongezewe asilimia Simba za kumlipa kwa sababu wao ndo wanafaidika naye. Kwenye scenario za namna hiyo. Zote hizo ni katika kuhisi, lakini kuhisi kulingana na scenario iliyopo. Lakini kingine kama ulivyosema, ni ngumu kusema labda Simba atoke hadharani amuongezee mkataba mchezaji tena sio tu klabu, mchezaji mwenyewe karidhia kusaini, maana yake msimamizi wake pamoja na klabu inayomiliki Wamesha jua.
Bila kuzungumza. Waajiri wake. Wanajua.
Maana yake taarifa inayotumwa ni kwa wamiliki wa mchezaji, taarifa lazima itumwe kwa klabu ambao wanamhitaji ambao ni Simba.
Wanaohitaji. Ni Simba, yeah.
Simba ndipo wanapokuja kuzungumza na mwalimu kwa uthibitisho, sio kwa mdomo, kwa uthibitisho kwamba labda email hii hapa inasema tumekubaliana sisi tunakuongezea mkataba, utaendelea kusalia hapa. Baada ya hapo msimamizi lazima pia ajiridhishe, msimamizi wa mchezaji, kwamba ni sahihi, isije ikawepo mkanganyiko kama huu. Haya yote yametokea baada ya Simba kutangaza rasmi kumwongezea mkataba.
Yeah, sahihi.
Sijajua Wydad walichokilenga, lakini ile barua kweli imeandikwa na imesheheni.
Yaani ujue kuna barua ya maneno mawili matatu, lakini hii ni taarifa kwa umma. Maana yake imeeleza hawajui hawana taarifa yoyote kuhusiana na Simba kumuongezea mkataba. Wana imani mchezaji ni wa kwao kama makubaliano yao ya awali, maana yake mkataba umeshaisha ule wa awali ambao aliutumikia. Kwa hiyo walihitaji kukaa tena, ndicho wanachodai, lakini pia wakimaliza kwamba lazima wachukue sheria. Sasa kama ni kweli Simba wamekiuka, inawezekana pia wapo kwenye huo mchakato. Kama kweli Wydad anafanya triki pia wanaweza wakaelewana kama ni swala la maslahi, kugawana majukumu, kwa sababu wewe ndio unanufaika naye, labda uongezee kwenye asilimia unazomlipa wewe uongezee, afu sisi tuwe tuna backup kwa sababu sisi ndo wamiliki, lakini anayemtumia Ni wewe.
Mzigo. Ni wewe.
Kwa hiyo kwa namna hiyo nafikiri ili swala linaweza likaisha na haliwezi likachukua muda mrefu, kwa sababu haya mambo yalifanyika, kuna makubaliano ya awali. Hawakukiuka kwa mara ya kwanza Simba, walielewana na hayo hayo maelewano waliyoyatumia mwanzoni pia wanaweza wakayatumia hata sasa hivi. Kama kuna sehemu wamekiuka pia wanaweza wakasahihisha, alafu mwisho wa siku hatima ya mwalimu ikawa njema, na ingekuwa vizuri pia kama wanayamaliza mapema ili yeye aanze pre-season mapema.
Sahihi.
Maana ikishaanza mvurugano kama huu, hata yeye yani ile tension ya yeye kujiandaa vizuri kwa ajili ya msimu mpya kidogo inapungua, kwa sababu hata akienda kufanya mazoezi yani ni kama yupo leani, yupo hewani, yuko huku yuko huku bado.
Bana, sawa, taarifa ziko na namna hiyo hapa nyumbani Tanzania. By the way, CECAFA Kagame Cup inaanza kesho, Na Vipers ndio watakuwa mzigoni, si ndio hivyo?
Kesho, yes. Yeah.
Fikiri ratiba yao pia inaeleweka, ratiba ya CECAFA Kagame Cup, ratiba yao inaeleweka vizuri kabisa. Tuangalie Simba atakuwa anacheza siku ya tarehe 25, itakuwa Jumamosi.
Yeah.
Itakuwa
25 ni kesho, ni Jumamosi, yes.
Ya Jumamosi.
Jumamosi.
Na atakuwa mzigoni wakati kwa anajaribu kuangalia pia Singida Black Stars mchezo wao wa kwanza atacheza, niwaangalie Singida hapa mchezo wao wa kwanza.
Nahisi ni hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo Singida atacheza saa 10, alafu Simba atacheza majira ya saa 1.
Saa 10 mwingine saa 1.
Ratiba inaonyesha namna hiyo hapo yeah. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Simba ameshawasili Rwanda, wamewasili jana usiku wa kuamkia leo, si ndio hivyo?
Yes.
Ndio wamewasili pale Rwanda kwa ajili ya kuanza maandalizi ya michuano hiyo ya Kagame, the CECAFA Kagame Cup.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.